Baba Lao TV 2025 ndiyo tofauti yetu.
Mpenzi mtazamaji wa Baba Lao TV, na leo kwenye series za Baba Lao TV mbele yako bimdada fulani hivi amazing sana, au sio mwanangu? Ni kapo ambayo inaweza kwenda na kuna wili kwa siku hizo zote mpaka Valentine Day, au sio mwanangu? Akitangaza hivyo ni nani? Bobo GM kutokea Kirui Bisoshi. Kwenye mic si mwingine ni Sesday Mr Orange, au sio mwanangu? Wewe vipi?
Poa.
Shwari.
Shwari.
Unasemaje?
Hewa fresh.
Mzima.
Mzima.
Mbona kupoa sana?
Amna kawaida.
Kawaida. Vipi Bobo anaendeleaje?
Yuko poa.
Ako poa. Kwa sababu naona siku hizi mambo si mabaya kabisa.
Sio mabaya.
Hivi nini ambayo kilikuvutia kwa Bobo?
Ni vingi tu.
Ni vingi. Kwa sababu wengi wanaongelea kuwa ni kama vile hampendi kimapenzi kabisa, anataka tu ni vile apate mwanya wa kuingia Kirui.
Amna, sio eti nataka mwanya wa kuingia huko Kirui. Hapana. Si tulipendana, tujapendana kwa sababu ya kazi.
Sasa
Kazi itakuja nyuma lakini so hivyo kama wanavyozani.
mapenzi kwanza. Na vipi wewe akakupatia chance ya kuingia Kirui?
Mi sijui sasa. Hayo ni mambo yake lakini so hivyo. Watu tu wanafikiria vibaya.
Taja jina basi watu wakufahamu.
Kwa majina mimi naitwa Sabrina.
Sambobu. Mbona naacha nyuma?
Yeah. Sababu. Yeah.
Kwa hiyo ndo uhakika kabisa. Sabrina tushatupa mbali.
Sawa, nimekubali.
Valentine Day.
Anipo.
Upo na nani vile?
Na Bobu, kwani tendana na nani mwingine?
Kwa naye kabisa. Kapo yetu ya mwaka. Vizuri sana. Na vipi mapenzi yenu yalianzia kipindi gani? Kwa sababu muda wa hapo nyuma tulikuwa tunaona kimya kabisa, ila kufika kwenye Nyaru Vibe tukaja kuona mambo si mahaba.
Yana muda sasa, yani siwezi hata nikawaambia. Maana hatukutaka iwe hivyo, iwahi kujulikana, ndio maana tulikuwa tumetulia tulia. Sasa hivi ndio tukaona tuzindue, ila nikifikiri hivi na mwaka sasa hivi.
Mwaka size. Kwa zile zote nyimbo za Mbe Kumbe alikuwa ni wewe ndio unaongelewa. Na una lipi la kuambia watu ambao wanakutizama katika Baba Lao TV?
Sina jipya zaidi ya kuambia tu mi kila mtu namkubali. So na mimi wanikubali kama ninavyokubali na wazidi kunifuatilia.
Unakubali. Na hivi ukasikia wewe ukapita mtaani ukitokea maeneo nyumbani alafu watu wakakulinganisha wewe na Dogo Zuu.
Hawezi kutulinganisha.
Kwa nini?
Tunapishana vitu vingi.
Kwa wewe kama wewe sasa unaongelea aje? Kwa sababu mtu akawa kama vile anakubali wewe alafu akawa anamponda Dogo Zuu.
Sijui, si unajua kila mtu ana mambo yake. Na hao mashabiki, sijui mashabiki wa kila mtu ana neno lake la kusema. Kwa hiyo mimi sina cha kusema, na wasikia tu kawaida.
Unawasikia tu kawaida. Sasa vipi wewe kwako hiyo issue ya kuona kuwa Dogo Zuu sio level zako?
Mimi sijasema hivyo jamani.
Unasema hivyo. Sasa ndio hivyo, sasa inabidi uongee hivyo kwa sababu lazima mwambie kuwa sio level zako, akae mbali na wewe kabisa. Au kwa sababu siku hizi kupika pamoja nini?
Hamna, so kwa sababu hivyo. Yaani so eti nimwambie so level yangu kivipi kwanza? Siwezi nikamwambia hivyo.
Unaweza kumwambia. Waga unajisikia aje ukiwa karibu na Nyagome?
Simple tu.
Simple tu. Kwa sababu wewe ndo mtu wa kwanza kuwa karibu na watu wa Kirui, alafu nikaona kama vile Nyagomeni hana shobo na wewe sana hivi, hiyo kitu inakaaje? Na kama vile ina beef kabla hapo au?
Hapana, hawezi kuwa na mimi shobo sana kwa sababu ukiangalia vizuri mimi ni mtu wa mdogo wake. Kwa hiyo hawezi akanishobokea sana kwa sababu upande mwingine yeye ni kama babangu mkwe. Kwa hiyo hawezi akanisogelea sogelea sana, tuwe naye mazoea. Kama unavyoona watu wengine ninao fresh, niko nao fresh, akina Zuu, akina nani sijui Anesto, niko nao fresh, lakini yeye siwezi nikamsogelea sana.
Sasa vipi ikahitajika kuwa ufanye naye kazi? Huwezi ukafanya naye kazi?
Au ushasema kazi. Hiyo hapo ni kazi na lazima nifanye, sina kipingamizi kwa sababu ya kazi.
Kwa sababu mimi nafikiri kazi waga inaanza kwa status, sawa? Kwenye status ndo kazi waga zinaanza. Na tangu wewe uanze mazoea na Bob, sijaona kuwa yeye akiposti clip yote ile ya kuhusu kapo yenu. Sasa vipi ikiwa ni kazi?
Ataposti tu. Kwani lazima watu wengi wakiposti na yeye aposti? Ana muda wake wa kuposti na yeye.
Ana muda wake wa kuposti. Wa nini cha kumwambia?
Hamna, nitamwambia nini?
Kazi zinakuja.
Zinakuja.
Zinakuja. Usimamizi kwako umekaaje kuhusu management kutoka nchi ya tatu?
Mimi na management iko poa tu.
Iko poa. Na iko vizuri kwa sababu wengi waga wanakuwa vile account ikianza kulipa anafanyaje? Anachanganya zake mbaruga anasepa. Kwa hiyo vipi kwako, hawezi akaja kuzingua pale?
Siwezi nikajua, ila kwa ninavyomjua kwa hiyo kidogo hawezi akaenda hivyo.
Hawezi akaenda hivyo. Hivi idea ya huu wimbo ambao umetoka kuimba hapa ilitokana na nini?
Eti ilitokana na nini? Yaani sio lazima niseme, kwanza nyimbo yangu yenyewe inajieleza.
Inajieleza. Sasa mimi si ndo nauliza sasa, kwa kuandika kwako ni kama vile ulipata confidence gani ya kusema eti kuwa niandike maandishi kama naye?
Hivi lakini yani wewe mimi nishakwambia nyimbo yangu yenyewe inajieleza.
Inajieleza. Ni Bobo mtupu.
Inajieleza kabisa.
Feko Madam na Janja Nesto, wewe wapi hapo unaangukia?
Kivipi labda?
Kwa kuangalia kazi zao tu jinsi ambavyo zinaweza zikaenda, kwa kama vile ikajitokeza management ikakwambia kuwa inabidi uchague msanii mmoja kati ya Nesto na Feko Madam.
Wote wako poa.
Utakuwa poa. Sasa ndio inabidi sasa upige na mtu mmoja.
Mimi sijui.
Sasa si ndio umepewa wazifa wa kuchagua?
Mimi sijui kama naweza nikamchagua yupi, maana wote mimi naona wako fresh.
Unaona wako fresh. Kwa sababu mimi nafikiri utaenda kwa Nesto kwa sababu ndio shemeji au si?
Hapana, mimi naangalia kazi.
Unaangalia kazi. Nesto na Feko. Follow Bugatti ya Nyagomeni.
Follow tena.
Au kwa sababu ni bado ninaongelea familia.
Unaongelea tu familia, yani hautoki huko pale pale tu.
Stoki. Vizuri sana. Na vipi kwako, swali la uzushi linakuja kwako. Vipi ushawahi kusex?
Kusex ni nini? Kusex ni nini?
Mwambie Bobo ili ajue mwanangu, ili asikuje kuzama ambako tayari kushakuwa njia ambayo haistahili.
Sijawahi.
Hujawahi? Kweli mwanangu?
Sijawahi.
Kwa mbru. Kwa mbru kweli wewe.
Kwani sinaamua mwenyewe.
Unaamua mwenyewe.
Sijawahi.
Nyaru vibe kama Nyaru vibe. Ulijisikiaje kuweza kwenda kwa sehemu kama na hii?
Nilijisikia vizuri sana, furaha kubwa na nilifanya vizuri.
Nafikiri kuwa karibu na Bobo, nafikiri kuna ukaribu kidogo na Nyagomeni kwa sababu kutoka kwenye Nyaru vibe kuna wasanii wengi walilalamika kuwa waliperform ila hawakufanyaje, hawakupata malipo. Hilo linakaaje?
Mimi siwezi nikajua kuhusu hayo mambo yao. Mimi najua pale nilifika nikafanya kazi basi nikarudi zangu. Kuhusu hayo mambo yao sijui hawakulipwa labda nini, mimi hayanihusu.
Hayakuhusu. Kwa sababu gani hayakuhusu na wakati wewe ni mmoja wa familia ya Kiru Bisoshi? Au kwa sababu ndo hujasainiwa?
Mimi sipo kule.
Upo mwenyewe. Sasa ndio Bobo sana kusupport.
Ananisupport ndio, so yani kila kitu chao lazima nijue, hapana.
Alex Sound na Spade Beat.
Spedi Beat.
Spade Beat. Kwa nini so Alex?
Amna, mimi namkubali tu Spedi Beat.
Unamkubali Spade. Kwa sababu babako mkwe pale anamkubali Alex Sound. Kwa nini wewe usiendi pamoja na babako mkwe?
Hayo ni mambo yake sasa. So lazima kila kitu yeye akitaka na mimi nitake.
Kwa nini sasa?
Kwani atanipendea? Sinapenda mwenyewe.
Si ba mkwe ule.
Yeye ni yeye na mimi ni mimi.
Wewe yeye ni yeye na wewe ni wewe. Kauli ya Bobo siku hizi anaongelea kuwa Valentine Day kama akikuwaka labda yeye so yeye.
Ndo ashasema hivyo.
Kwa sababu siku hizi ndo neno ambayo ameweka sana status sana siku hizi. Vipi wewe hapo kuna mchango gani ambao uko hapo Valentine Day?
Ashasema.
Ashasema. Kwa sababu nafikiri kutakuwa mng'ao wa kiasi gani mpaka aongelee
Yaani najua wengi washaanza kuniona kwenye muonekano kama huu. Najua mimi nabadilikaga. Ila nikibadilika mimi nitakuja muone wenyewe.
tofauti. Kuona wakaribishe Valentine Day Dodoli.
Yeah, kabisa. Yani karibuni sana. Yule yote ambaye anataka aone au ajue tutafanya nini mimi na Bob, aje aone.
Na atashuhudia. Yaani
Kapo ya moto.
sio lazima nieleze maana acha tu.
Niache tu. Na vipi kwa sababu unaweza kumwaga.
Naweza nikamwaga kila kitu.
Kwa hiyo inabidi mambo mengine tuweke inbox au sio mwanangu?
Kabisa.
Kwa hiyo unakaribishwa sana Dodoli Bar pale Valentine Day watakuwepo Sabrina pamoja na Bob. Kwa hiyo uende ukashuhudie mambo ambayo wataweza kwenda na kuyamwaga pale mwanangu, usikubali kwa disio au sio mwanangu? Kiingilio shilingi ngapi pale?
Sijui bado hawajapanga.
Hawajatoa kadi. Kwa sababu miaka hii inaenda.
Zitatoka tu.
Zitatoka. Na vipi wewe fununu za wanawake kuweza kwenda na kujiposti utupu? Unazungumziaje hiyo kitu? Kwa sababu wewe naye pia ni mwanamke.
Mimi ni mwanamke ndio. Mimi sijui kama niwaambie nini. Sijui niseme ni shida, sijui niseme nini.
Kwa kweli kabisa hizi kutokea.
Amna, mimi hiyo mambo hapana.
Hiyo mambo hapana. Kwa sababu siku za nyuma hapo niliweza kwenda na kudrop story pamoja na Teddy. Sawa, ilikuwa ni issue ya video vixen mmoja hivi ambaye aliweza kwenda kufanya hayo mambo. Alafu nikaongea naye sawa, yeye Teddy akaniambia kuwa mimi huko siwezi nikafanyaje, siwezi nikafikia. Ila siku hizi ya kwake ndio imefanyaje, imekuwa on trending. Sasa vipi kwako na wewe?
Eti ya kwake. Unajua mtu kufikia mpaka utupu wake uonekane hadharani. Sijui nisemeje. Unajua watu wengi, mabinti wengi wao wanataka sana shobo na watu wa Marekani, na hizo ndio shida zinazowaponza. Unapendelea sana vitu vya huko mbali wakati una watu hapa karibu, na hivyo ndio yani hela zinawaponza.
Hela zina. Kwa kwako wewe ubabaiki na kitu hela. Kuhusu mtu wa Marekani.
Yani mi hata sijali. Mi sijali. Kwanza usiponitafuta sawa, unitafute sawa. Yani mi hata sibabaki na chochote. Hunilishi, univishi, ulinikuta na bado utaniacha. So lazima nikutetereke sana kisa uko Marekani. Hamna.
Simu ya shilingi ngapi?
200,000 tu.
200,000. Msanii. Sasa si wenzako anaangukia kwenye 700,000 kule.
Nitanunua.
Utanunua. Kwa ndo bado chipukizi.
Sinajua tena mi bado nakuwa kuwa.
Mmeo siku hizi anatoka kunyakua vitu hapo nyuma hapo. Kwa hiyo awadi zote amezichukua yeye. Kwa hiyo hajakugawia hata.
Baba Lao TV bora, Baba Lao.